Habari, tunaendelea na utaratibu wetu kama kawaida. Mara nyingi mimi sipendi ipite siku hatujapeana mawili matatu ya kuendelea kutuimarisha. Leo nataka niongee kidogo kuhusiana na siri ya mafanikio. Unajua siri ya mafanikio kubwa ziko nyingi, lakini kubwa mimi ninayoiona ni kuwa na mwendelezo au kufocus kwenye jambo lako. Wengi huwa tunapenda kukata tamaa, na sio tunapenda, kuna mwingine anakata tamaa hapendi, ila aina ya watu waliomzunguka wanamsababisha akate tamaa. Let's say umezungukwa na watu ambao hawafanyi kitu chochote, kwa vyovyote vile, hata kile unachokiota wewe hawawezi kukiona, wataishia kukatisha tamaa tu. Lakini watu waliofanikiwa wamefocus sana kwenye mambo yao, yaani wamekuwa wakiendelea no matter what, wawe wanapata changamoto gani, ya anasema hili ni la kwangu, ni lazima nilipambanie na lazima nitatoboa katika hili. Hawaogopi maumivu. Maumivu yapo, usipate maumivu wewe ni nani? Hakuna mtu ambaye hajawahi kupata maumivu. Na changamoto hizi ambazo tunakutana nazo ndio zinatuimarisha kila siku. Ukiona leo umekosea kitu fulani, haujaenda, unachotakiwa kufanya ni nitatokaje hapa? Nitatokaje hapa? Ukishafikiria nitatokaje hapa, yani lazima utapata nguvu ya kutoka hapo ulipokuwa na kuenda kupiga hatua nyingine. Lakini ukipata changamoto alafu ukasema ukae chini, ulie, ulalamike, umlaumu kila mtu, yani kila mtu ageuke awe kuwa adui, kamwe haitakai kusaidia hata siku moja. Hakuna mtu ambaye hajawahi kupitia changamoto. Hizi changamoto tunazozipitia ndio zinatufanya tunakuwa hivi tulivyo. Ukiibiwa leo pesa zako, kesho utajifunza namna ya kutunza pesa. Ukiibiwa leo simu yako, utaanza kuchunguza ni mazingira gani yalikufanya simu yako iibiwe. Kwa vyovyote vile utatunza simu yako vizuri. Ukiibiwa chochote, yani utasema kila siku naibiwa mimi tu. Utaanza kutafuta mbinu zitakazo kufanya na wewe uepukane na kuibiwa. Maana yake umetatua changamoto ulionayo. Sasa ndugu zangu, tutafanikiwaje kama kila siku tutakuwa tunalala chini, tunalalamika, tunahuzunika kwa sababu tumekutana na changamoto? Malalamiko hayaishi. Alafu hakuna kitu kibaya kama kulalamika. Unajua mtu anayependa kulalamika anachosha. Yaani mtu anakuchoka. Wewe kila kitu unalalamika, kila kitu unalalamika, kila kitu unalalamika. Kwa nini wewe mtu akulalamika? Badala ya kulalamika, tafuta namna ya kutatua ulichonacho ili uweze kwenda mbele, kwa sababu kulalamika hakutakusaidia kitu chochote. Sana sana utakutana na watu ambao watakuwa wanakuplease kweli, hey, jamani, hey, ni changamoto, wanaendelea kukubembeleza na wewe unaendelea kupauka kila siku, uko pale pale unalia machozi, ndugu yangu, hayakusaidii kitu chochote. Focus na kile kitu.